Vile vile tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya michezo ili kuziandaa na kuzisaidia timu zetu za taifa. Na kama mlivyosikia waziri amesema hapa, kwenye mwaka ujao wa fedha tumefuta VAT ya nyasi au nyasi bandia ili kuboresha viwanja vyetu vya michezo. Na hapa nizungumze na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Viwanja vingi hivi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini hali yake hairidhishi. Sasa fursa imetoka, niombe sana viwanja vitengenezwe, viwekwe nyasi bandia ili vijana wetu watumie viwanja hivyo na wajiendeleze kimichezo, lakini walipe thamani ya ile pesa wanayoitoa kutumia viwanja hivyo. Hivyo basi, namtaka naibu katibu mkuu ambaye ndio yuko hapa kuandaa programu ya kuviboresha viwanja hivyo, na kama hamna uwezo tafuteni wawekezaji mwingie nao kurekebisha kazi hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.